Ilikuwa ni maelekezo kutoka propaganda kule Roma. Walisema popote mnapokwenda, jambo la kwanza mjenge kanisa mahalia, mtengeneze kanisa mahalia, alafu kwa baadaye mnaweza mkajenga mkapata hata mapadi wanashirika wanaokuja nani kujiunga na mashirika yenu. Lakini kwanza kwanza mnakwenda sio kujijenga ninyi, lakini kujenga kanisa mahalia. Na ndio maana mito ya mwanzo kabisa ilikuwa ni mito ya mapadi wa jimbo. Baadaye kwa namna ya pekee wana Spiritans wao waliweza kufanya mchango wao hata wakapata mapadi Spiritans ambao ni wazawa wa huku. Kwa mfano Askofu Kilasara, na wote walikuwa ni mapadri na ni Spiritan, lakini Askofu Sipendi alikuwa ni wapadi wa jimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni sasa kumeanza kuwa ni kama mchanganyiko wa jitihada, wanaotaka kuingia katika mashirika wajitahidi. White Fathers kinyume chake hawakuanza kulea wanashirika lao kwa mapadi. Wao wameendelea mpaka miaka hii ya karibuni tu ndio tunapata Missionaries of Africa ambao ni wazawa. Utaona kwa nani White Fathers ni vijana kabisa, ni vijana hawajafikia nani umri kama wale wa Holy Ghost. Wa Benediktini na wao ilikuwa kama White Fathers, hawakujenga nani mito ili waiweke upande wao, lakini ilikuwa ni mito ambayo ilikuwa ni ya wazawa.